Shalom, shalom, shalom. Ni mimi Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Popote pale ulipo, rafiki, jamaa na wale ambao siku zote tunakutana kwenye mitandao ya jamii, hata kwenye njia ya television. Napenda nikushirikishe tena baraka ambazo zipo katika eneo letu la kimaisha. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba neema ya Mungu isiondoke maishani mwako, yaani usipungukiwe na neema ya Mungu. Neema ya Mungu izidishwe katika maisha yako. Hata Mtume Paulo katika vitabu vyake anapoanza kuviandika au kumaliza, anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe na amani. Lakini kikubwa kipi? Wakati unapoanza mwaka au unapomaliza mwaka, siku zote hakikisha kwamba neema ya Mungu haitakupungua juu ya maisha yako. Ukipungukiwa na neema ya Mungu, hata kama ukiwa katika eneo moja ambalo unaliona liko vizuri, lakini huzuni inaweza ikawepo, ikatokea, ikavuruga ile baraka ya kiuchumi, baraka ya kiafya. Sasa neema ya Mungu ikiwepo, inazuia vitu vyote hivyo. Inazuia vita vya afya, inazuia majaribu ya kifamilia, inazuia mateso kwa watoto, inazuia aina mbalimbali hata za magonjwa na umaskini. Ukikosa neema ya Mungu au ukipungukiwa neema ya Mungu, utaona maisha yako yanakuwa kama yanapita kwenye milima, yanapita kwenye mabonde, au yanapita katika njia za utelezi na kuanguka. Na mimi nakutakia mwaka huu huo sio mwaka unaomaliza au unaoingia alafu unapungukiwa neema ya Mungu. Nataka mwaka unaoingia watoto wako waende shule, wafanikiwe katika masomo, ndoa yako ikae katika starehe, shughuli zako na biashara zako zikae katika starehe. Aliandika mtu mmoja Zaburi ya 23 akasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Anaposema wema na fadhili, anazungumzia vipawa vya Mungu vinavyofanya kazi pamoja na mwanadamu pale alipo mtu mwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Maana Yesu ndio mchungaji wetu, nami sitapungukiwa na kitu. Unapofanikiwa katika maisha yako, kumbuka kwamba Mungu ndio wa kwanza. Kumbuka kwamba bila Mungu hauwezi kufanikiwa popote, hauwezi enda mbali. Maisha yako pasipo Mungu ni bure, na ukimkabidhi maisha yako, neema yake ikaongezeka kwako, basi utakuta kuna wengine watakaoishi maisha ya kulalamika, wanaodai kwamba maisha majaribu, au wanalalamika kuhusu mapito, lakini wewe hautapita kwenye mapito, hautapita kwenye majaribu, maana neema ya Mungu imekutangulia, neema ya Mungu imekufunika. Hakika wema na fadhili zinafuata siku zote za maisha yangu. Anasema umenitia mafuta kichwani pangu na kikombe changu cha furika, na umeiandaa meza mbele yangu na machoni pa watesi wangu. Watakuwepo maadui, lakini hawataweka mkono kwenye meza yako. Watakuwepo wakitafuta njia yoyote kukudhulumu, kukuletea vita, lakini hawatafanikiwa, maana neema ya Mungu ikiwa katika maisha yako, hautaweza kuonewa na adui. Wachawi hawatakuweza, nguvu za giza zitakuweza, hakuna nguvu za laana zitakazokufuatilia, magonjwa hayatakupata, maana neema ya Mungu iko kwenye maisha yako. Ni mimi mtu wa siku zote wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Mungu akubariki. Shalom shalom, na kutakia mwaka mpya mzuri, mwaka uliojaa neema, mwaka ambao Mungu anakutangulia katika siku zako. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wewe utakaa katika furaha, neema ya Mungu ikiwa juu yako. Niangalie kwenye YouTube channel yangu Beit Abraham au Nyumba ya Abraham Tanzania, na utakapoenda pale subscribe, alafu share na watu wengine, alafu unaweza ukawa na maswali au unahitaji lolote, niandikie au nipigie simu. Namba zangu za simu hizo hapo chini. Mungu akubariki. Shalom shalom. Mwaka mpya, mwaka 2023 ni mwaka wako wa neema. God bless you. Shalom shalom. Amen.